Show your love, Mombasa, for our very own son, Kokoro.
Watu wangu wa Mombasa, mko salama lakini? Mko freshi? Mwazima kama wale wa kitumbo, si ndio eh? Asante sana. Waswahili walisema ukiona kwapa latoka jasho ujua paja la sengenya. Hiyo ndo manake, si ndio? True story. Kuna kitu kimeniudhi rohoni lakini mmenyamaza tu. Watu wa Mombasa mnanibwaga. Kwa nini sasa? Mnakubali kuitwa watu wavivu nyinyi? Ni wavivu kweli? Mombasa kuna wavivu kweli? Very good. Mtu anasema watu wa Mombasa ni wavivu, huwa anafaa kupigwa goto mbili za kichwa. Watu wa Mombasa wanarauka mapema kuliko watu wote Kenya nzima, especially wanawake. Kama uamini, uliza yule mama mwenye kupika mbaazi. Saa 12 ziko moto na zitia nazi, azipika saa ngapi? Halafu huyo mama hiyo saa 12 ameka mbaazi, saa 1:30 mbaazi zimekwisha. It means mpishi na walaji wamerauka mapema zaidi. Watu wanarauka bana, si mchezo. Halafu watu wanakuja na complain, wanamwambia mheshimiwa wangu pale Mr. Governor, vijana sisi hatuna kazi, wana complain kwa waheshimiwa hapa. Vijana wamekuwa wavivu kweli, sikatai, lakini kazi anatafutiwa. Kama uamini, ngoja usikie kuna kitu inaitwa police recruitment. Ukienda Nairobi saa 12 watu wamejazana wa kama nyinyi hapa mmekuja hapa. Njoo tunaonoka hapa ground. Hapa hapa. Saa 4 jamaa kwanza anakuja na mgoka wake. Polisi wako pale, wasikia, oya ofisa, mambo vipi? Watu washakuja. Polisi wako hapo watiarada na mabunduki yao hapa, hawajui wafanye nini. Wasikia sasa wanasema watu na wewe ndio mtu. Okay, poa basi wacha nitie round na just hivi nafika kibokoni hapa. Ameingia mitini. Utapata kazi saa ngapi wewe? Mama anamsha kijana wake amelala. Saidi, Saidi. Oh. Wenzako wankwenda mbio tunaonoka, wewe unkaa hapa kama za kuoza. Si wasikia wenzako chakula polisi kule unko hapa. Ah, mama hata ujinga sometimes pia anatumia akili bwana. Wewe nitatokaje mimi hapa niende pale, nikienda pale nasema wewe mpaka living certificate. Tukua babako kama huna itakusaidia. Ashapewa ujanja. Hata nikachukua ya baba itakuwaje nikifika kule atasema wewe mpaka nikimbie, mambo kukimbia. Waambie uwezi kukimbia unapumu, mama nkataa. Waambie usikubali mwanangu, usikubali. Hapa chukuliwi mtu hapo. Hapo ndio polisi wanaingia machungu. Nikafanya research nikagundua kuna tofauti kati ya makofi ya polisi wa Kenya na makofi ya polisi wa Tanzania. True story. Polisi wa Kenya anaukata mbao pa! Huo uchungu utasikia rafiki yangu 5 days. Waona stars zinapita tu. Wa Tanzania anakupiga kofi pa! Instead ya kusikia uchungu unasikia wasafi. Hiyo ni hatari. Ndio unaona katika nchi yote hautasikia siku moja kuna timu ya Kisomali ya boli ambayo itafika mbali. Wanacheza pale kwa pale. Hapo hapo tu Bangal, Koto Bangal, Madogo hapo Garissa hapo, lakini utasikia mkuja Nairobi. Niulizeni ni kwa nini? Ushindani. Washindani ile mbaya. Kocha yuko nje, maplayer wako huku, penalty ndio hii hapa penalty. Haya, nasikia Muhammad fi hadith hanta fi hasan yani. Yani oe mpira mazee huu hapa ndugu yangu utapiga wewe atapiga mimi. Ah, khulus Abdullahi, Abdullahi khulus hanta fi salat. Sasa Abdullahi mpira uko hapa anasongea nyuma. Haya, firi mimi nikuja. Akitaka kupiga mwenzake anatoa. Ah, khulasa hada. Hada hasan hada hada. Penalty haipigiki hapo. Na ukicheza mpira utachukuliwa udungwe kisu. Pwa! Hakuna tena kucheza mpira hapo. Kwenda. Story imeisha hapo hapo. Hakuna watu warongo duniani kama Maslay Queen. Slay Queen ni warongo. Na hakubali kwamba hana kitu mfukoni. Unajua kama huna kitu sema tu, Kokoro, ya sina kitu, please nikopeshe. Nakopesha. Hana kitu, Hampigie simu. Yuko nyumbani analala. Wako wanakadiza kinga kulala, haki ai slay queen. Wakilala wao wanalaga hivi. Kama hana pesa. Hii ni design ya kwamba hana kitu. Hampigie simu. Brrr, si analala nyumbani. Brrr, Susan. Ha? Uko wapi? Ah, niko shorts Bamburi hapa. Uko wapi? Una nini hapo? Ah, na have drinks na mabeste na kila kitu hapa. Okay. So nikuje hapo. Yo, nitatoka sahi sahi please, niko na wageni hapa. Mara jogola yuka. Kukuiku, kumbe yuko nyumbani. Msidanganye. Msidanganye. Na kwa ule Mgiriama aliomba lift. Gari hapo. We bashare. Nibage hombere haho. Dereva hakusikia. We jomba. Na kwamba nibage hapo mbele mzee. Hakusikia. Akaona ah, huyu dereva sikii. Sasa baada ya kufukuza gari akachukua jiwe. Na kwamba pa kavunja kioo. Akajua ni mistake charo huyo. Akatoka mbio bila kuelewa kitu. Wagiriama tuna taabu jamani. True story, hamna kubali tuna shida. Waona saizi nilikuwa London juzi. Nilikuwa London. Nikaona tuna tofauti kubwa sana sisi Waafrika na wazungu. Mzungu akiwa barabarani anatembea, aone mwenzake yule pale, anachukua simu anamtext, ama kama hawezi kumpata pale, kuna vibox fulani umewekwa kwa barabara, una click pale, prrr, anatoa Jonathan Hagen, prrr, ta, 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 then atapata habari kule kule, anasimama. Sisi Waafrika huku tunazoea Fatuma yule katikati ya posta, Fatuma barabarani, maskini, pengine labda Fatuma daiwa, hujui. Wachoma CV wewe, kachumbari ya nazi. Mbaya sana. Chunga sana usiwahi kuolewa na conductor ama DJ. True story. Unajua ukiolewa na DJ anaweza mix ndoto zako. True story. Anaweza kumix ndoto zako. Ulikuwa wata pesa ghafla mara umeingia chooni ghafla, kumbe anaharibu. Thank you very much ladies and gentlemen. Yes, I.